Hii ni kampeni ambayo NMB tunaiendesha, tulianza mwishoni mwa mwaka jana, ambayo tutaendelea nayo mpaka mwishoni mwa mwezi wa tatu. Na kampeni hii ni maalum kwa ajili ya wateja wetu wote wanaotumia kadi zao za Mastercard kwa ajili ya kufanya miamala mbalimbali ya malipo mtandaoni au kwa kutumia POS au kwa kuskani kwa kutumia QR. Na kila mteja anapofanya muamala kwa kutumia njia hizo ambazo nimezitaja, anaingia kwenye nafasi ya kuweza kujipatia nafasi ya kuweza kuingia katika mchezo, katika kampeni hii ya MASTABATA KIVYAKOVYAKO. Leo ni wiki ya pili ambayo tunatarajia kupata washindi 100 ambapo kila mshindi atajipatia shilingi za Kitanzania 100,000. Wiki iliyopita tulikuwa na promotion nyingine kama hii na kila mshindi aliondoka na 100,000. Na mwisho wa promotion hii tutatoa kwa washindi wetu wote zaidi ya shilingi milioni 200. Tutakuwa na promotion za wiki ambazo ni za jumla wiki 10, lakini tutakuwa na promotion nyingine za mwezi. Kila mwezi tutakuwa na promotion moja, tutakuwa nayo mwishoni mwa mwezi wa kwanza, nyingine mwishoni mwa mwezi wa pili. Lakini mwishoni kabisa tutakuwa na grand final ambayo ni promotion kubwa ya mwisho ambapo tutapata washindi 30 na kila mshindi atapata zawadi ya shilingi milioni 3. Kwa hiyo karibuni sana, tuendelee kutumia kadi zetu kufanya miamala mbalimbali ili tuweze kujipatia nafasi ya kuingia kwenye kampeni hii.
Naitwa Pendo Albert Mfuru, ni msimamizi kutoka Bodi ya Mchezo wa Kubahatisha au Gaming Board of Tanzania. Niko hapa kusimamia hii draw ya MASTABATA ambayo ni ya pili. Tuko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinafata sheria na taratibu zilizowekwa. Asanteni.
Mpaka kampeni tunamaliza tutakuwa na washindi wangapi? Lakini kwa nini mnasisitiza NMB matumizi ya kadi badala ya kutumia fedha taslimu?
Okay, asante. Mpaka tumalize kampeni hii tunatarajia kuwazawadia washindi 1,000 ambapo zawadi za washindi wote itakuwa ni zaidi ya shilingi milioni 200 za Kitanzania. Na lengo hasa na ya kampeni hii ni kufanya utamaduni wa wateja wetu na Watanzania kwa ujumla kutumia kadi katika kufanya malipo kwa kutumia kadi. Na hii sio tu sisi, lakini pia dunia kama dunia inaendelea kuhamasisha utumiaji wa kadi katika kufanya malipo mbalimbali. Kwa hiyo na sisi tumekuwa na huo utamaduni wa kuendelea kuhamasisha wananchi kutumia kadi, na hata mwaka jana tulipata zawadi kutoka Mastercard kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha wateja kutumia kadi za kufanya malipo mbalimbali.